Tume kazi iweze kuwahudumia kuanzia tarehe 29 na kuendelea. Sasa jambo ambalo mimi nawaombeni sana sana sana, tukatumie haki yetu ya kikatiba kuweka serikali tunayoitaka madarakani. Na serikali tunayoitaka sasa hivi ni serikali inayozingatia haki. Na haki hiyo ni haki ina mambo mengi sana, mambo mengi tu ambayo ndio haki inatakiwa itendeke. Lakini kabla ya kuanza kuzungumza haki zenu hizo, nina machache kidogo ya kuzungumza. Mimi najiuliza tu, najiuliza kwamba jimbo kama hili inawezekanaje mtu mmoja akawa yuko hapa halafu akawa amepita bila kupingwa? Inawezekanaje? Wanamchinga, inawezekanaje hii? Ninyi mkoje? Yeye anaweza, ninyi mna nini mshindwe? Wanamchinga, yeye anaweza, ninyi mna nini mshindwe? Huyu ni mke wa rais mstaafu, hapa yuko peke yake. Sasa hatuelewi, mimi binafsi sielewi imekuwaje mpaka wote wanaume wote wa Mchinga na wanawake wote mmefyata mkia, kabaki yule mama mmoja. Mimi sielewi, mimi sikai Mchinga, sielewi inawezekanaje. Jamani, hili swali kwangu ni gumu. Tatizo liko kwa huyo mgombea au tatizo liko kwetu sisi? Tunahitaji tujiulize maswali mengi magumu. Tatizo liko kwa mgombea au tatizo liko kwetu sisi? Inawezekanaje mtu mmoja yule anakaa hapa Mchinga na ninyi wote mpo, halafu mnasema kwamba amepita bila kupingwa na kila mmoja ameufyata kaondoka? Inawezekanaje hii? Tatizo liko wapi? Nani anaweza kusema tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Liko kwa huyo anayegombea peke yake bila kupingwa au liko kwetu sisi tunaoruhusu huyo agombee bila kupingwa? Tatizo liko wapi? Kama tunataka mtu wa kulaumu, tumlaumu huyo aliyebaki peke yake au tujilaumu sisi ambao tumruhusu abaki peke yake? Na sasa kama tunataka kujilaumu sisi, kwa sababu niwape mfano mmoja. Hivi nyani usipomfukuza kwenye mahindi yako ataacha kuyala? Nguruwe usipomfukuza kwenye miogo yako ataacha kuila? Sasa leo Salma Kikwete, ninyi ni watu wa kumlaumu kweli? Mnamlaumu kweli? Yuko mmoja kaja Mchinga hii anaomba kura, kafanya aliyoyafanya. Mnajua mazuri au mabaya, ninyi ndio mnajua, maana ninyi ndio mnaishi naye huku. Kama anaishi Dar es Salaam huwa anakuja tu huku kuja kutembelea, halafu mmeacha njia zote nyeupe, mmemwachia anapita. Hivi kama mmeacha njia zote mnamwacha anapita, mnataka kumlaumu tena? Ungeachwa wewe upite, usingepita? Sasa mnataka kumlaumu Salma Kikwete kwa sababu gani? Mnataka kumlaumu Salma Kikwete kwa sababu gani? Mimi naongea hapa lakini sina furaha leo. Sina furaha kwa sababu naitafuta sababu ya mtu kwenda anatembea njiani kajitanua hivi na wanaume wapo washoga, halafu anajitanua anapita anatamba, halafu na kweli bado yuko peke yake, halafu ndiye mnarudi kuja kulalamika hapa. Kazungumza kiongozi wa vijana hapa. Ninyi tuwaeleweje wana Mchinga? Tuwaeleweje sisi ambao tunakuja huku Mchinga kwamba Salma Kikwete ni tembo mno, kwamba akipita mahali ninyi hamwezi kukaa hapo njiani, halafu mko bize kabisa wanaume na wanawake mnasema kwamba mnaonewa. Mko bize kabisa kusema kwamba amebaki peke yake, alikuja hapa akamwondoa fulani.
Nini mpaka akabaki peke yake? Salma Kikwete katumia pesa, pesa amezipeleka kwa nani? Amewapa ninyi pesa? Na wauliza ninyi jamani, maana tunataka kuanza kulaumu watu bila sababu. Pesa Salma Kikwete kama anatoa pesa anazila yeye, pesa si makaratasi yale. Nani anakula hizo pesa? Nani kapewa hizo pesa? Miongoni mwenu mtakuwa mmepewa hizo pesa, wanamchinga. Sasa mnaibukaje kumlaumu Salma Kikwete? Mimi nikiwa mgombea wa CUF sitaki kumlaumu Salma Kikwete. Ukishatongozwa una hiari yako kukubali au kukataa, si ndio? Kaja mtu anakutongoza anakwambia nakupenda wewe, ndio mrembo kabisa, hakuna mwingine duniani hapa, nikinywa maji na kuona kwenye glasi, yani nikitembea mbinguni huko na kuona wewe tu, yani bila wewe mimi siwezi kuishi. Ukakubali, ukapewa hivyo vijisenti. Unamlaumu aliyekupa vijisenti? Unamlaumu aliyekupa senti? Sasa kwa nini wanamchinga mnakaa hapa mko bize kulaumu laumu? Sasa mimi nawaambia yaliyotokea hapa na Salma Kikwete ndo hayo hayo mume wake Salma Kikwete anayeitwa Jakaya Mrisho Kikwete kayafanya kule CCM Taifa. CCM Taifa hawana wagombea. Watu wako bize sana wa Tanzania kulalamika, wanalalamika tu kila kukicha, wanalalamika tu CCM, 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 wanalalamika tu. Ukija kuangalia hawa wanaowalalamikia, hatujawahi kumwona hata mmoja kamning'iniza mtu miguu, yaani kichwa chini miguu juu, hatujawahi kuona, lakini wanalalamika. Ukifika kwenye kula wameshinda wanaolalamikiwa. Sasa mwenye tatizo ni nani? Kule CCM haijapitisha mgombea, hata Salma hakupitishwa. Hata huyu nani huyu mgombea urais wa CCM, sina maana ya Salma, nina maana ya Samia. Wameshtakiana mpaka kushtakiana. Ametokea mtu anaitwa Dr. Malisa kwenda kushtaki kwamba CCM haijafuata utaratibu wa kuweka wagombea wake, na waliopendekeza na kupendelea huu utaratibu waliulizwa, tuulize wazee. Akaulizwa Kikwete ambaye ni mume wake na Salma Kikwete, akasema unatosha. Watu wote kwenye ukumbi mle wakafyata mkia, wakaufyata wote. Samia akapita bila kupingwa huko, hakupata mpinzani kule. Kama hiyo haitoshi, Jakaya Mrisho Kikwete kaleta mke wake huku, na kwenyewe mmekuja mmeufyata, halafu mko bize. Sisi tunakuja hapa mnatulalamikia, mnalalamika kwamba mnaibiwa kura, mnalalamikia polisi, mnataka mbebe kwa mbeleko ipi? Sasa kuanzia sasa hivi, kama haya yanayofanyika wanaoyafanya wanayafanya kupitia ninyi watu, msilalamike. Kama wanaoyafanya hawayafanyi na mbwa, kama wanaoyafanya hawayafanyi na kunguru, wanayafanya na binadamu mlioko hapa, msilalamike. Mkubali kupata haya matatizo na mkubali kutibiwa kwa pesa kubwa, na maiti zenu mzinunue na kila kitu mkipate hicho kibaya, kwa sababu ninyi ndio mnaotumika, hakuna mtu mwingine anayetumika. Kwani Salma Kikwete amekuja hapa akashika akawatandika viboko kwamba msichukue fomu za kugombea? Aliwatandika viboko? Sikawaita polepole? Si amewaita polepole ndani, mkaingia mle, halafu ukaangalia huku na huku, ukaona hakuna watu, ukachukua mlungula wewe mwenyewe ukaenda. Sasa tunamlaumu Salma Kikwete kwa sababu gani? Ungekata, ametoka hapa diwani kusema zaidi kwamba yeye diwani pesa zao wapeleke huko, yeye yuko tayari hata kama ni kwenda polisi ni kufanya nini. Sasa watu kama hawa ndio tunaowahitaji, sio watu wa kulalamika. Nawaambia kuanzia leo, siwaambii ninyi tu, nawaambia na Watanzania wote. Kuna mambo mengi yanatokea Tanzania mabaya kabisa, ambayo kimsingi watu wenye akili hawawezi kulalamika, wanatakiwa kuchukua hatua. Haiwezekani CCM na uovu wake huo wote Tanzania, halafu watu bado wanabaki kulalamika tu, hawachukui hatua. Angalau mimi Gombo Samandito nimechukua hatua ya kuchukua fomu na kugombea.
Kuomba kura hapa. Hivi hizo kura zangu nani atazilinda? Ninyi mko hapa, si mmesema mtapigia kura chama cha wananchi CUF? Na kwa sababu mmekuja, naamini kwamba mtakichagua chama cha wananchi CUF. Lakini nani anazilinda hizo kura? Kama wote ambao ninyi mnawaona wa maana na wakubwa huko, wote wamekula mlungula wao, wameishia. Hizi kura zenu nani anazilinda? Ili ziweze kuonekana kwamba hizi kura sasa zinakwenda kwa Gombo Samandito. Nani anazilinda? Badilikeni. Msipobadilika ninyi, hakuna malaika wa kuja kuwabadilisha. Hakuna Mungu atakayeshuka kutoka mbinguni kuja kuwabadilisha. Nawaambia ninyi, lakini nawaambia Watanzania wote. Watanzania wana tabia ya kulalamika sana. Wanamlalamikia mtu mmoja, wako milioni 60 70. Mnamlalamikia mtu mmoja mmoja badala ya kuchukua hatua. Kweli sisi ndio Watanzania, yaani sisi tunazidiwa na wale waliokuwepo hapa wakati wa Majimaji.